Bwana Sisco na watazamaji wako, hatari pekee ambayo Mwalimu Gamondi bila shaka atakuwa amejipanga kukabiliana na El Merreikh ya Mwalimu Osama pindi akipaki basi ni mipira ya kushtukiza, tunasema counter attacks. Ni hatari sana kwa sababu kitendo cha nyinyi mnamiliki sana mpira, matokeo yake ni kwamba shepu yenu ya kiulinzi inatibuka, muda mwingi mtakuwa katikati kwa sababu nyinyi ndio mnamiliki mpira, hakuna sababu kaa nyuma. Matokeo yake hawa kama Ahmed Yusuf unatoka kumtaja Tabanja, ana kasi, more energetic, ana miaka 23. Rami Katikila miaka 31 lakini mzoefu, lakini Ramadhan Ageb ana miaka 33, ni mzoefu, anajua pa kusimama. Silaha yao wakipata mpira wakiupora, wanapiga mpira mrefu wakati nyinyi hampo. Kwa hiyo kwa uwepesi kabisa mtu kama Brian Angulo ana kasi sana, huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia, akaja huku alafu wakafunga goli, alafu baadaye wanarudi tena nyuma, wanakaa nyuma, wanazuia, alafu inakuwa shida. Kwa hiyo Yanga lazima wawe na tahadhari ya kukabiliana na mpira kustukiza. Wakati unakimbiza mwizi, basi nyumbani kwako mlango usiache wazi. Bila shaka Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibra Baka na viungo wao wa katikati pale kina Mudathir au Khalid Aucho Doctor hawatakuwa wamenogewa kiasi kwamba muda wote katika nusu ya uwanja kule kwa El Merreikh, huku nyuma wamekuacha wazi, alafu ikapigwa mipira nyuma yao na kuwaletea madhara kwa golikipa wao Djigui Diarra Metacha Mnata au Abu Talib.
Hakika ni jukumu letu namba moja kukujuza wewe taarifa bora za michezo na burudani kutoka hapa Data Sports. Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John bwana, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu, lakini kubwa zaidi bwana, tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau ya mfano wa kigeni yanapatikana. Wasiliana nao ili uweze kuwezeka paa nyumba yako na ionekane na muonekano wa kijanja kweli kweli. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data wakati huu. Ramadhani Mbwaduke, nataka tupeleke moja kwa moja pale Rwanda bwana, ambapo Yanga watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Al Merrikh ya pale Sudan. Mchezo huo ni mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ramadhani Mbwaduke, yako mengi sana kuelekea kwenye huo mchezo, lakini baadhi ya wadau wanasema bwana, beki za El Merrikh ziko imara hasa za pembeni bwana. Mimi nataka tuambie hizi beki za pembeni kushoto na mbavu ya kulia zina ugumu kiasi gani, na Young Africans nini wafanye kukabiliana na ukuta huu ambao unasemekana kidogo kama kuna ugumu ambao Yanga watakutana nao. Karibu Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, muda na wakati ni wako.
Yes, Bwana Sisco, ni kweli hicho anachokisema. Yanga miongoni mwa changamoto ambazo wanatarajiwa kukumbana nazo ni pamoja na mbinu za mwalimu Osama Nabi Mohamed Mahmud El Marghawi, raia wa Misri huyu ambaye hivi sasa ndo anaifundisha El Merreikh pale Sudan. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mbinu zake. Nabi, mwalimu huyu ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Misri, lakini pia ashachezea klabu mbalimbali ikiwemo Zamalek na kuwahi kutwaa ubingwa wa michuano hiyo anaenda kucheza dhidi ya Yanga, yani ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbinu zake tangu atue El Merreikh ni pamoja na kuhakikisha kwamba analinda zaidi na kushambulia kwa kustukiza. Yes. Katika mechi kwa mfano waliocheza dhidi ya AS Otoho mpaka kufikia hatua hii ya kutaka kucheza na Yanga siku ya tarehe 16, ni kwamba alizuia zaidi. Alipanga katika mechi ya pili kwa mfano waliocheza nyumbani kwao ambako ilikuwa wapi? Ni pale nchini Rwanda, na ambako ndipo atakapocheza na Yanga kwenye uwanja wa Pele. Alipanga kwa mpangilio baada ya golikipa ni 5-4-1. Na hapo upo ubao ni kuonyeshe Bwana Sisco kwa kuonyesha tu jinsi ilivyokuwa, ni kwamba baada ya golikipa basi alipanga walinzi watano, halafu akapanga walinzi wanne, viungo wanne, halafu akawa na mshambuliaji mmoja. Huyu mshambuliaji alikuwa ni Ramadhan Agab, mzoefu huyu. Ramadhan Ajab ana miaka 33. Yes, yeye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Sudani, ni tegemeo sana. Lakini hapa nyuma ndo alikuwa na huyu kipa Mustafa Mohamed. Huyu ni golikipa wa timu ya taifa ya Sudani, ni mzuri sana, ni tegemeo ndani ya kikosi cha El Merreikh. Ndivyo alivyowapangia AS Otoho, ambayo mechi waliocheza kule Congo Brazzaville wakiwa ugenini walipata sare ya 1-1, lakini mechi ya nyumbani kwa mpangilio huu alipata suluhu. Ndivyo walivyofuzu katika hatua inayofuata ili kucheza na Yanga, mshindi wa matokeo ya jumla baada ya mechi ya ugenini na nyumbani ambayo Yanga watacheza. Itajulikana nani sasa amepata matokeo bora ili aingie hatua makundi kama ulivyoeleza Bwana Sisco. Sasa mbali na kipa Mustafa Mohamed, huku pembeni alikuwa na mtu anaitwa Rami Katikila, ndo namba 2.
Yeye ana miaka 31 bwana Sisco, si banka kutajia. Halafu huku kushoto alikuwa na Ahmed Yusuf Tabanja, yeye ana miaka 23. Ndio bwana mdogo katika kikosi hiki alichokipanga mwalimu Nabi katika siku hiyo. Lakini hapa alimpanga kuna mtu anaitwa Hamza Daud, halafu kukawa na Mustafa Kurshum, halafu kukawa na Sala Nima, kutengeneza huu ukuta huu ambao kulikuwa na mabeki wa kiasili watatu wakati, au wote ni mabeki wa kati kiasili. Halafu kuna mabeki wa pembeni huyu Rami Katikila pamoja na Ahmed Yusuf Tabanja. Sasa maana yake ni nini katika kupanga kikosi chake hiki? Of course katikati hapo kulikuwepo na kina Brian Angulo, kulikuwepo na Mohamed El Rashid, kulikuwepo na Hemed Ahmed Mahmud, lakini pia alikuwepo huyu Ramadhani Ajab, ndo kama nilivyotoka kusema. Sasa cheza yao ni kwamba wakati wanashambulia, nijaribu kugusia tu nusu nusu wakati wanashambulia, kabla sijajibu swali lako kuhusu wakati wanazuia, na swali lako lilitaka sana kuhusu mabeki wa pembeni na Yanga wafanyeje. Ni kwamba hawa mabeki wa pembeni hawa, nazungumzia Rami Katikila, wanaposhambulia, ingawa wao wanapaki sana basi, akija wakishambulia, huyu ana uwezo akaja huku, halafu huyu Ahmed Yusuf anaweza akaja huku, wakaungana na mshambuliaji huyu mmoja Ramadhan Ajab, maana yake wanatengeneza tayari kuna tatu, alafu hao katikati wana move mpaka kati hapa ni nne, nyuma wanabaki watatu. Kwa hiyo wanabadilika mfumo kutoka 5 4 1 inakwenda kuwa 3 4 3, ambayo maana yake mfumo unakuwa sasa ni wa kushambulia zaidi. Lakini katika hali ya kawaida tuangalie jinsi ambavyo wanazuia na kufanya kuwe na ugumu, ambao bila shaka ndio swali lako, na hasa katika haya maeneo ya pembeni, ni kwamba kwa kwao wengi katika eneo la kati, maana yake kunapunguza mianya ya wa timu pinzani. Otoho walihangaika sana siku hiyo kwa sababu walipata wakajikuta wanapiga mashuti, tunasema speculative shots, mashuti kutoka mbali ya lango. Walipiga mashuti 8, ni shuti moja tu lililenga lango ambalo lilichezwa na kipa Mustafa Mohamed, lakini wao walipiga mashuti mawili yaliyolenga lango katika mashuti 6 jumla waliopiga. Kwa hiyo unaona pamoja na kwamba wanazuia sana, lakini walifanikiwa kupiga mashuti ya kulenga lango mengi kuliko AS Otoho. Ndio mbinu hizo. Matokeo yake wakapata suluhu waliohitaji, wakanufaika na bao la ugenini kwa sababu ugenini walitoa sare ya 1-1. Sasa unafanyaje sasa? Manake ukuta ndo kama hivi umekuwa mgumu. Kuna wachezaji watano hapa, lakini kuna hawa wanne ambao wakishambuliwa wanazidi kupunguza umbali kati ya mchezaji na mchezaji kwa wima, lakini umbali kati ya mchezaji na mchezaji kwa ulalo, tunasema horizontal distances pamoja na vertical distances, yote kufanya msipate nafasi ya kupiga mashuti comfortably na kuweza kuadhuru kumzidi kipa wao Mustafa Mohamed. Ili sasa ukabiliane na mpango kazi kama huu wa Mwalimu Nabi, kwa mfano hiyo siku akapanga hivi hivi. Ndugu mtazamaji na Bwana Sisco, haya ni makisio tu, kwa sababu kila mechi na mwenendo wake. Pengine Mwalimu Nabi wa El Merreikh atakuja kivingine, huwezi jua. Lakini wanajua Yanga mpangilio wao huwa ni baada ya golikipa kuna 4 2 3 1, na wanacheza kwenye njia na wanamiliki zaidi mpira. Sasa kama alicheza na AS Otoho ambayo ukilinganisha uzito wake na Yanga, Yanga ni zito mno kulinganisha na ile AS Otoho ya kule Congo Brazzaville. Alipaki basi Mwalimu Nabi tena akiwa anacheza nyumbani. Kumbuka El Merreikh uwanja wao nyumbani wanaotumia kule nchini Rwanda kutokana na hali ya kiusalama nchini kwao Sudani hairuhusu kwa sasa. Sasa vipi wakikutana na Yanga? Yanga ambayo ni miongoni mwa timu bora 20 hapa tunapozungumza barani Afrika. El Merreikh hata katika 20 bora haimo. Lakini hata AS Otoho aliyocheza nayo haimo katika 20 bora. Lakini bado kaipangia 5-4-1 kujiami zaidi na kushambulia kwa kustukiza, wakitumai kasi ya kina Brian Angulo pamoja na center forward wao, hapa nazungumzia Ramadhani Agab. Lakini pia wana mtu nilikuwa nimesahau kukutajia hapa, anaitwa Wagdi Abdi Allah katika kukamilisha, ni Wagdi Abdi Allah, Mohamed El Rashid, Brian Angulo na Hemed Ahmed Mahmud katika hao wanne wa katikati. Sasa ili kukabiliana na ukuta kama huu, kwa kawaida zipo njia kadhaa. Njia mojawapo tunasema distribution of players, namna watakavyogaiwa wachezaji katika maeneo mbalimbali uwanjani ili kukabiliana na ukuta uliopangwa namna hii kikorofi kwa 5 4 1, ni kupaki basi huku tunasema. Unafanyaje? Iko hivi bwana Sisco na watazamaji wako. Assumptions, uwanja makadirio ya kufikirika huwa unagawanyika kwa marefu vipande vitano. Tunasema vertical zones. Kuna kipande hiki cha kwanza, hiki unaweza ukakiona bwana Sisco na watazamaji wako, hiki cha katikati, halafu kuna kipande cha kufikirika cha hapa, halafu kuna kipande cha kufikirika cha hapa. Maana yake ni nini? Kuna hili eneo, alafu haya maeneo yanayofuata ndo huwa yanaitwa, ukisikia half space, ndugu mtazamaji na bwana Sisco, half space ndio haya maeneo, halafu maeneo wanaita wide ya pembeni ndio haya hapa. Kwa hiyo kama ni maeneo tunaweza kusema 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ni vertical zones. Hizi zote ni zones. Sasa unapocheza, nimeeleza hivi kusudi nataka kufafanulia bwana Sisco na watazamaji wako. Unapocheza na timu inayopaki basi kwa staili hii, basi hakikisha jambo la kwanza, kila zone iwe na mchezaji. Yes. Kwa hiyo hapa zone hii anaweza kawa huyu akaingia ndani hapo, huyu beki wa kulia akaja kwenye zone hii, halafu huyu naye akaja kwenye half space, halafu beki wa kushoto labda Lomalisa Mutambala akaja hapo kwa mfano, huyu akawa Hafiz Wonta Konkoni. Kwa hiyo utajikuta 1, 2, 3, 4, 5. Maana yake kwenye hizi zones zote umeshaweka watu. Yes. Hiyo ni hatua ya kwanza mojawapo. Kufanya hivi maana yake ni nini? Maana yake utakuwa unatengeneza mazingira ambayo kwa mfano yana kila eneo, ina maana kuna mtu, kwa sababu hapa ina maana kuna kitu anaita ku overload, ili uwe na manufaa ya idadi ya watu, numerical advantage kwao El Merreikh na kwa Yanga. Hapa manake kwenye ile eneo la mbele kwa kufikirika, haya ni mafikirio bwana Sisco na watazamaji wako, ni kwamba tayari idadi wako watano watano katika eneo hili. Yes. Kwa hiyo ina maana hawajazidiwa idadi na walinzi wa El Merreikh ambao ni watano. Maana yake inatengeneza situation hapo kwa kufikirika tu kwa haraka haraka, ukiangalia hapo tayari ishatengeneza 1v1 kwa idadi, kwa sababu wako watano wako watano. Hilo la kwanza. Lakini la pili sasa, baada ya hatua hii ambayo faida yake ni kwamba unapokuwa na 1v1 wao wanaozuia wanakuwa hatarini zaidi, kwa sababu siku zote unapozuia utakii kuwa na idadi sawa ya wachezaji na wanaoshambulia. Ni vyema nyinyi muwe overload, muwe wengi mnaozuia ili msijihatarishe, kwa sababu 1v1 inatengeneza hatari kubwa. Wakati wowote anayeachwa hapo tayari mchezaji anakuwa amefikia katika lango lenu na kuwaletea madhara. Hapa peke yake mtakuwa mmewavuruga. Lakini la pili, mkishakuwa namna hii, njia nyingine ni kuhakikisha mnaenda katika maeneo ya pembeni ya wide, ambako sasa ndo kwa wachezaji hao. Rami Katikila mwenye miaka 31, alafu Ahmed Yusuf Tabanja mwenye miaka 23. Kila mara nakumbushia miaka na maana yangu. Matarajio ni kwamba huyu mwenye miaka 31 katika dakika 90, sababu majukumu ya mchezaji wa namna hii, huyu anaitwa wingback, kuna wakati atakiwa apande na kurudi kwa asilimia 50 kwa 50. Yaani nusu kupanda nusu kushuka katika kuzuia. Na huyu hivyo hivyo. Sasa huyu mwenye 31 kuna uwezekano kwenye dakika 90 kuna nyakati hiyo kasi ya panda shuka hata kuwa nayo sana. Huyu wa 23 kuna uwezekano akawa anapanda sana. Kote kuna faida na hasara kwa Yanga. Faida kwa huyu 23 kupanda sana, maanake kuna uwezekano wakati wao katika nyakati chache watakazokuwa wanashambulia, huyu atakuwa miongoni mwa wanaokuja huku, maanake anatengeneza uwezekano au huku kuwa na gap ili Yanga aweze kuitumia itakapobidi. Huyu mwenye miaka 31 kuna uwezekano akawa hana kasi hiyo ya kuja kushambulia upande huu ambako yupo labda Lomalisa Mutambala au Kibwana Shomari au Faridi Musa au vyovyote mwalimu atakavyoamua kupanga, mwalimu Miguel Gamondi. Maana yake hata atakapoenda atachelewa pia kurudi. Hii yote itasaidia katika hesabu za kiufundi za mwalimu Gamondi. Msisitizo bwana Sisco, haya yote ni mafikirio. Mwalimu Nabi wa El Merreikh ndo anajua zaidi siku ya mechi apangeje, lakini pia mwalimu Miguel Gamondi ni fundi tayari, ana mpango kazi wake akishirikiana na benchi lake la ufundi kujua namna gani watawakabili El Merreikh. Hapa tunajaribu kugusia tu na kujaribu kuelewa hali itakavyokuwa katika mechi kwa kukadiria kabla ya mechi husika, lakini kimsingi majibu anayo Miguel Gamondi. Haya yote tunayozungumza anayafahamu kindakindaki bwana Sisco. Hapa najaribu kujihami kabisa kufafanua, kwa sababu sio kana kwamba tunataka kumfundisha Nabi, tunataka kumfundisha Gamondi, tunataka kufundisha Yanga jinsi ya kucheza, la hasha. Isipokuwa tunajaribu kueleweshana na watazamaji wako waelewe hali itakavyokuwa pindi El Merreikh watakapopanga kikosi kama walivyopanga dhidi ya AS Otoho. Sasa bwana Sisco, ikishakuwa hivi, kwa kawaida wanaotarajiwa kwenda kubanwa zaidi ili kutengeneza nafasi kupunguza huu uzito wa basi ni mabeki wa pembeni. Kivipi bwana Sisco? Kwa sababu wao huyu Rami Katikila, na ndio hali atakayokumbana nayo huyu Ahmed Yusuf, anakuwa na wakati mgumu hapa sasa, kwamba apambane na huyu ambaye huyu tunachukulia kwamba ni Lomalisa Mutambala, apambane na huyu ili asije akaleta madhara, au apambane na huyu ambaye anawezekana hapa akatumia hii tunasema half space, alafu akaja kuleta madhara huko. Maana anaweza akenda akiwa huru akawa na mpira akaingia ndani akafunga, au akatoa pasi kwa huyu tuseme tu kwa mfano Hafiz Water Konkon au Clement Mzize au Kennedy Musonda. Inategemea mwalimu atakavyopanga, maana ana utajiri wa wachezaji kule mbele Yanga. Kwa hiyo hapa tayari itafanya miongoni mwa wachezaji sasa hawa wa viungo ambao watakuwa wanashuka kusaidia kujikuta kuvurugwa ama kuja kusaidiana kusaidia kumkaba huyu au huyu beki wa kati hapa, anamaanisha hapa sasa Hamza Daud kusogea kuja kukabiliana na huyu, maana hawezi kumwacha huru. Kitendo hicho cha kuwafanya, kwa mfano mpira uko upande huu, timu as a unit itakuwa inasogea huku katika kusaidia kuzuia, maana yake tayari watawavuruga, kwa sababu itabidi mmoja aje kumfuata huyu au huyu aje kumfuata huyu ili asiwe huru. Kitendo hicho kinasababisha lile basi lile liukuta lile litreni wanalopanga lianze kusheki, lianze kubomoka, kwa sababu watashindwa kuwa compact, kuwa pamoja pamoja as a unit, kama kigroup kuwa pamoja, watalazimika kubomoka, kwa sababu lazima asiachwe mtu akiwa huru peke yake bila kuwa na mtu. Hiyo njia mojawapo. Lakini njia nyingine ni pamoja na mkishakuwa hivyo mnaenda ku overload idadi, kwa sababu matarajio ni kwamba wote watakuwa wamepanda huko, isipokuwa labda hapa patakuwa na mabeki wakati wawili, labda Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kuna kiungo mmoja Bakari Nondo Mwamnyeto labda na Ibra Bacca au Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, vyovyote atakavyopanga mwalimu Miguel Gamondi. Lakini akawa kiungo mmoja wapo labda Mudathi haya basi na Khalid Aucho Doctor au Shuaboy au Mkude, vyovyote atakavyokuwa, mmoja atakuwa anabaki hapa, lakini hao wengine wote watakuwa wanakwenda huko kwenda kuongeza idadi katika kutafuta fursa za kutaka kufunga. Sasa njia mojawapo nyingine ni kuja kumuoverload huyu beki huko pembeni. Bwana Sisco na watazamaji wako, ninaposema kwa Rami Katikila, the same same treatment, namna hiyo hiyo Yanga wanaweza kufanya upande huu kwa Ahmed Yusuf, wakiwatumia Kouassi Attohoula Yao, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, inategemea kadri watakavyoamua kwenda kulingana na uelekeo wa mpira ulipo. Sasa kwa huku Rami Katikila tuchukulie kana kwamba huyu ndo Lomalisa Mutambala, halafu huyu kaingia ndani labda Kennedy Musonda, halafu kuna kiungo hapa katikati naye amekuja kuongeza idadi hapa. Labda tuchukulie kwamba hapa ameanza Hafizon Takonkon, halafu kuna labda Stephane Aziz Ki mfano tu. Akija hapa maana yake hapa tayari ishawatengenezea tatizo El Merrikh. Kivipi? Huyu anakuwa isolated, ametengwa. Tunafanyaje sasa? Anavurugwa zaidi kwa sababu kuna mtu wa kutumia hii half space, kuna mtu anaweza akachomoka huku kuongeza mapana ya uwanja, lakini kuna mtu ameongezeka huku. Akiongezeka huyu, maanake tayari hapa idadi imeshawazidi hawa, yani wako watatu hapa, shatenza pembe tatu bwana Sisco na watazamaji wako. Kitakachotokea kwa mfano, itaruhusu kuna kitu tunasema zile triangle, zile passes za kwenye triangle, kwa sababu kama mpira upo kwake huyu, anaweza akawa badala ya kwenda huku akaurudisha huku nyuma. Wakati huu huyu au huyu wanakuwa wameshavurugwa na kusambaratisha hilo basi, kwa sababu lazima atataka kuja kuongeza idadi ya kuja kumkabili huyu bwana, lakini wakati huo akija huku huyu atakuwa na uwezo wa kumrudishia mpira hapa kwa mafikirio, halafu huyu ataipiga hapa, huyu ambaye sasa hapa tunazungumzia Lomalisa Mutambala atakuwa amefika huku kuja kupata mpira ili alete kati, halafu Hafiz Onta Konkone aje amalizie. Hizi ni njia mojawapo za kupitisha mpira, aurudishe, aupige hapa, ampigie hapo, huyu aje kupiga hapa katikati. Nadhani hapa imeeleka vizuri. Lakini njia nyingine ya kukabiliana na basi, kwa sababu bwana Sisco, haya yote ninayosema ni kwamba itawafanya hawa wachezaji hawawezi kusimama tu wa El Merrikh, Lazima watakuwa na movement za kujaribu kuja kufata mpira ulipo, na hilo maana yake linalitekenya basi, linalibomoa basi, kwa sababu mwisho wa siku watatengeneza openings, watatengeneza nafasi ambazo wachezaji wa Yanga ambao watakuwa wameshaongezeka idadi watakuwa na fursa ya kupata nafasi ya kupiga hayo mashuti. Lakini njia nyingine tunasema ni switching of play. Kivipi? Kuhamisha mpira. Si upo huku bwana Sisco? Manake mfanye harakati sasa uhame uje huku alipo kina Kouassi Attohoula Yao, pengine yupo na yeyote, aweza akawa Maxi Mpia Nzengeli, kama ninavyosisitiza kwamba hapa siangalii sana majina isipokuwa nafasi, position. Upigaji huo wa kufanya hizo switching, kubadilisha mpira uje huku, bwana Sisco na watazamaji wako, mwingine anaweza kadhani kwamba zile kupiga ile cross field passes za moja kwa moja, zile design anazoweza kupiga Jonas Mkude nungu nungu, yes, nzuri, lakini madhara yake ni kwamba huwa zinatabirika, kwa sababu mchezaji akishaanza kujiseti tu kujiweka sawa, hawa wanaona kabisa kwamba mpira unahamishwa kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo inakuwa rahisi ku anticipate, kukadiria kwenda kuucheza huo mpira. Sasa wanafanyaje? Switching iliyo bora huwa ni hivi bwana Sisco. Kwa mfano mpira anao huyu Joycelo Malisa Mutambala alikuwa amepanda, basi mwingine aliyekuja huku labda Khalid Aucho Doctor anakuja kuchukua huo mpira, kwa maana kwamba anapasiwa na Malisa Mutambala, badala ya kupiga huku anampigia huyu. Huyu naye akishaupata anachofanya anampigia huyu aliyepo hapa. Huyu sasa ndo anaupeleka mpira huku kwa Kouassi Attohoula Yao, ili kile tulichokuwa tunakizungumza huku kije kitokea huku sasa kwa Ahmed Yusuf Tabanja. Yes, akipata nafasi aenda kupiga crosses ili zitumiwe, au inafanyika yale yale. Anaweza akaja hapa akamrudishia mpira huyu, akampa hapa, huyu akarudisha hapo, yeye akaja, wakaenda mbele, wakaenda wakapiga cross, au akajaribu ku attempt kufunga mwenyewe. Haya yote ni maeneo ambayo Yanga wanaweza kutumia kama kukabiliana na basi gumu la nani, la El Merreikh. Njia nyingine iliyo bora zaidi na Gamondi ameitumia katika mechi zilizomwezesha kushinda 5-0 dhidi ya KMC, 5-0 dhidi ya JKT ni subira. Yes, ni vipi bwana Sisco? Ni kuendelea kupasiana bila kuwa na papara, kuhakikisha kwamba bwana Sisco, unajua wakati kazi ngumu iliyopo kubwa uwanjani ni pale ambapo hamna mpira, mnautafuta muda wote. Yes, mnaweza mkawa na nidhamu mkautafuta sana, lakini inafika mahala mnachoka kimwili ama kiakili. Mnaweza kawa kimwili hamjachoka kwa sababu mna pumzi ya kutosha, lakini kiakili mkawa mmechoka, mkajikuta mnafanya makosa, mnajikuta hamfanyi kama vile mlivyoelekezwa na mwalimu wenu. Hapa tunazungumza wachezaji wa El Merreikh, matarajio kama Yanga wataendelea tu kupiga pasi kwa utulivu, taratibu, wakitafuta nafasi, wakiwa wanaenda kwa kasi kama kawaida yao, na maanisha taratibu kwa maana kwamba kupeana pasi bila papara. Itafikia mahala hawa ile nenda kushoto, nenda kulia, rudi kati, umepelekwa nyuma, kwenda mbele, limepigwa shuti, nimekubatiza, limetoka nje. Kuna mahala mnachoka, kuna kopo na fatigue hata ya kichwani. Mkichoka ndipo hapo unajikuta wakati mwingine zinatokea fouls ambazo wapigaji kama Stephane Aziz Ki anaweza kazitumia kama alivyoonyesha katika mechi mojawapo ya ligi kuu. Yes, Yanga walibanwa sana, ilikuwa mechi dhidi ya JKT. Kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza ikapatikana free kick, akapiga Stephane Aziz Ki kamba. Baada ya hapo kipindi cha pili Yanga akafunga mabao 4. Ndivyo inaweza kuwezekana pia dhidi ya El Merreikh. Gamondi ni mtaalamu. Gamondi anajua namna gani ya kuwafanya wachezaji wake wawe na subira na kuwacha papara. Kumiliki zaidi, kuwachosha. Kipindi cha kwanza inaweza kawa tabia bila au 1-0, alafu kipindi cha pili yakatokea mazingira ninayosema, kisha Yanga wakapata mabao na hatimaye kujirahisishia kazi katika mechi ya marudiano watakaocheza jijini Dar es Salaam, bila shaka Chamazi Complex. Hivyo ndivyo naweza kusema bwana Sisco kuhusiana na namna gani watakabiliana na mabeki wa pembeni, kwa sababu wao ni chanzo kimojawapo cha kuifanya El Merreikh iwe ngumu kufungika, El Merreikh kufika hapa walipo katika ligi kuu nchini Sudan. Mpaka wakati inasimama, El Merreikh walikuwa wakishika nafasi ya pili, walikuwa wamefunga mabao 33, wameruhusu mabao 8 tu. Ni idadi ndogo ya mabao kuliko timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya Sudani kabla haijasimamishwa. Walikuwa wamecheza mechi 19 bwana Sisco, lakini tayari wakiwa wameruhusu mabao 8 kuliko timu zote, na wao ndio wenye ukuta mgumu. Kwa nini ukuta mgumu? Ni kwa sababu ya mbinu hizi ambazo mwalimu Nabi amekuwa akizitumia. Tusubiri sasa kuona Yanga chini ya mwalimu Gamondi ambaye ana kikosi kipana sana. Hapa nimetaja tu baadhi ya wachezaji ambao ni wazoefu kucheza mechi kama hizi. Kuna Pacome Zouzoua, Peodoh, Fundi, wa kuweza kuwaacha wachezaji wawili watatu ili kurahisisha kazi na kubomoa basi hilo. Kuna Skudu Makudubela ana uwezo mkubwa akipangwa akitokea pembeni kwa provoke walinzi wa El Merreikh na mwisho kutengeneza nafasi kwa wenzake, au wachezewe faulo Stephane Aziz Ki na wapigaji wengine kuja kuzipiga na kufunga. Lakini kuna Kouassi Attohoula Yao Yao, Kouassi Attohoula Yao ni fundi pia mwenye kasi, anapiga cross nyingi kwenye kombe la shirikisho hivi karibuni alipiga cross 8 na kuwa top katika klabu ya ASEC ambayo ilifika nusu finali kombe la shirikisho. Kuna Jesus Moloko ni fundi, anaweza kufanya, nasema anafanyia Kouassi Attohoula Yao akitokea pembeni kulia kama winga. Lakini yupo Faridi Musa ana uwezo huo huo. Zipo njia nyingi. Ni matarajio yangu na Watanzania kwa ujumla kwamba Yanga watakuwa wamejiandaa vya kutosha kiufundi na kimbinu. Hapa nimegusia tu, lakini wao ni wazuri zaidi, na mwisho wa siku watapata kile kinachotarajiwa na Watanzania, kupata ushindi au kupata matokeo mazuri kwa ujumla. Lakini mechi ya pili waje wamalize shughuli na hatimaye kufuzu hatua ya makundi ambayo Yanga hii ni kufa na kupona. Hawajawahi kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tangu msimu wa 1998, enzi hizo Yanga ikiwa chini ya uongozi mwenyekiti almarhum marehemu mzee Rashid Ngozoma Matunda. Lakini sasa Yanga, Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji, CEO Mtine na kamati yao ya utendaji kwa ujumla ina mipango mikubwa kuona kana kwamba walau ifike hatua ya makundi na pengine kufika mbali zaidi na kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana kikosi imara, wana kipa imara huku kina Djigui Diarra, kina Metacha Mnata, kina Abutalibu Msheli, wana mabeki imara sana kina Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wamewezesha Tanzania kufuzu fainali za AFCON hivi karibuni kwa staili ya kuzuia sana. Pindi ikibidi watafanya hivyo, basi bila shaka na Yanga inaweza kufanya vizuri chini ya Gamondi na kupitia humo kwa kina Rami Katikila, kwa kina Ahmed Yusuf Tabanja. Shukran jazilan.
Bwana, shukrani sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bana, mtazamaji wa Data Sports. Yaani hapa hii ngoma ukiangalia yani imegongwa juu juu hii. Mzee wa data bwana, zile small small details ameamua kuzigonga juu juu, lakini umeona jinsi gani ambavyo shughuli yake imekuwa nzito kweli kweli. Ingepigwa je? Hatari wangesema sasa ndo tunatulia. Tutashangaa masaa mawili tunaelezea tu mabeki wa pembeni. Mzee wa data bwana anaga shughuli ndogo. Bwana ni hatari kweli kweli. Anaitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Anapatikana hapa hapa Data Sports. Data Sports no bla bla. Na tofauti yetu inajulikana hapa bwana. Hapa ndo kuna mambo yale ambayo huwezi kuyapata popote pale. Niamini mimi. Ukiyapata sehemu nyingine utakuja kuniambia, lakini Data Sports ndio sehemu sahihi ya kupata haya ambayo unayapata wakati huu. Mimi naitwa Nicholas John. Dakika 90 bwana zitakuja na majibu zaidi. Ramadhani Mbwaduke yeye amemaliza yake kila kitu. Umepata kusikia jinsi ambavyo Yanga wanaweza kanufaika, jinsi watafanyaje ili mambo yakae vizuri. Hakika tumepata kuenjoy kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Blali James. Tunapoa nguvu na Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana, lakini Angel Care Clinic pamoja na Mabati Bora TZ. Kwa heri.